These are your brothers. Pokea ukombozi, fahamu zirudi. Pona in the name of Jesus. Pokea ukombozi in the name of Jesus Christ. Loose. Loose. Die, you demon spirit, na nimeachilia uhai ndani ya huyo mama in Jesus name. Kwisha. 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 Mtu amsaidie yule mtu. Leo mnakaaje? Leo mnakaaje? Out! Pokea ukombozi. Nimekuweka huru in Jesus name. Kutoa roho ndani ya mtu iliyokaa muda. Unaona vile anakaa kama anakufa. The spirit dies. Die! Kufa. Na nimeweka uhai ndani ya huyu mama in Jesus name. Amen. Mama, loose, I set you free in Jesus name. Loose, I set you free in Jesus name. Nimeweka uhai ndani yako uishi tangu sasa hadi milele. Hakuna uchawi na hakuna mauti kwako in Jesus name. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Ni nani wako? Nini huwa inafanyika huko nyumbani?
Huwa anafitika. Akilala huwa anaona mtu anamfanya bibi.
Sio kufitika. Leo naua hiyo roho.
Amen.
Napiga huko, naua mchawi huko.
Amen. Amen.
Mchawi aliyefunga huyu mama apigwe na radi ya nguvu za Mungu akose uhai. In the name of Jesus. Na nimeweka uhai kwako. In Jesus name. In Jesus name. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Now, nyinyi watenda kazi, please mwache. Mama, amka. Amka. Toa hiyo kamera. Now, sio kifafa. Chama nyumbani, unaona hii? Ha?
Akianza vile huwa kuna mtu anamtaja huko nyumbani.
Ana? Hii ni chama nyumbani. Chama ya uchawi huko.
Unaniona kama nani? Unaniona kama nani?
Unaona ako na umri na unaona vile anasimama?
Pale mzimuni, nimeweka pale mzimuni.
Anasimama kama
Mimi ni mtu wa mzimuni, nafanya kazi. Wewe unataka nitoke, niende wapi? Niende wapi? Mimi
Loose in the name of Jesus. Poison you in the mighty name of Jesus. Loose In the mighty name of Jesus. Moto kila mahali. Moto mizimuni. Loose in the name of Jesus. Moto mizimuni. Moto mizimuni. Fire on you. Kila mahali. Moto kila mahali. Moto kila mahali. Fire on you. Kila mahali unaona wanakula vitu.
Bye bye.
Die.
Nenda bari.
Kufa.
Nenda bari.
Na nimemweka huyu mama huru in Jesus name.
Nenda bari. Nenda bari.
Na hautawahi mrudia tena. Hautawahi mrudia tena. In Jesus name.
Ilikuwa yeye ni bibi yangu. Ilikuwa yeye ni bibi yangu. Nataka kufanya bibi.
Alikuwa bibi yako.
Ilikuwa ni bibi yangu. Yeye alikuwa ni bibi yangu.
Ni mama mzazi.
Bibi yangu. Wewe unatoka. Yeye ni bibi yangu. Yeye ni bibi yangu.
Sasa wewe unakufa.
Yeye anatoka.
Unakufa.
La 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 la.
Unakufa.
Alikuwa ni bibi yangu.
Na huyu mama anaishi, unakufa wewe.
Yeye.
Unapigwa na radi ya moto na unakufa. Die! In Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. Amka. Amka mama. Amka. Amka. Njoo hapa. Lete kiti. Mama. Mama.
Ha?
Unanijua?
Nani wewe?
Niangalie hapa. Ushawahi kuniona?
Ngoja mwanzo.
Na huyu
Mtoto wangu.
ni mtoto wako. Na mimi hujawahi niona.
Latemia sara. Yeye
Ulikuwa wapi?
mimi pale nilikuwa nimeweka pale mizimuni.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Pale ilikuwa ni bibi yake, wanafanya yeye, mimi ni bibi yake.
Bibi.
Yeye akienda pale mizimuni wachawi
Kuanzia leo uko huru kwa jina la Yesu Kristo. Mtu ampe Yesu makofi mazuri.
majini yote na wanaketi hapa mjini kwao.
Uko huru. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Wewe hauna mapepo. You are free. Muite yule binti na mamake. Yule binti na mamake. Muite yule binti na mamake. Njoo na mama. Huyo dada hakuna mahali anakimbia anaenda. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Unafikiria mama hatembei? Mama anatembea, ni wewe ndio uko na mambo mengi. Mwanadamu ni roho. Wao walikuwa wanajua ni kifafa. Mama, mimi naitwa Ezekiel na huyu ni msichana wako unamjua, na Yesu amekuponya. Yesu amekuondolea roho zote, na leo wewe ni mzima. Hakuna kifafa kwako, hakuna kifafa,
Ha.
hakuna wazimu, hakuna uchawi, kuolewa na mapepo na wachawi.
Ha.
Aliye mchawi aliyekuoa nimemuombea kufa yeye.
Hata mimi nami nihole nisigwe keheri, sihendwe muche keheri, sizafune keheri.
Nenda uishi. Nenda uishi. Nenda uishi. Nendeni muishi. Sawa?
Amen.
Unaishi wapi?
Nipande mikono ya bana
Ko Maya. Maya.
Haya.
ukawa nipande kichwa changu mikono yangu
God bless you. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Na tangu pale uko na uvimbe hapa.
Nishaombea watu wote. Hakuna mtu nimekosa kumwombea. Unasema damu ya Yesu?
Damu
Damu ya Yesu niwapatie.
damu tupe.
Si tulikuwa na ibada ya Jumapili?
Tuko hapa kwa nyumbani.
Mlikuwa wapi? Mpaka mwezi ujao kuanzia tarehe 4 huko.
Sawa. Tumeshukuru.
Mami leo uko mzima.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Wewe ulikuwa unajua anakata roho. So unajua roho inaweza ikakata roho ikaenda na mtu akawekewa roho nzuri na akaishi. Hata wewe roho inayokutesa ikate roho na iende na upewe roho nyingine uishi. Juzi Pastor Sara aliniambia, Pastor, maombi mengine unafanya mimi sitaki kuangalia. Mtu anakata roho ndiye anaishi. Aliona ndugu mwingine akiwa anakaa kukata roho na akaishi. Huyu wa leo ndiye alikuwa anakata roho kabisa, na ndio huyo ako na roho kabisa kuliko wengine wote. Nawe pia ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi amini ni yeye. Unajua huyu alikuwa anakata roho mpaka unaona anakata roho. Huyu alikuwa anakata roho mpaka Asha anampanga vizuri mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayekutesa na anaishi mwili mwako, akate roho aende na uishi kama yule mama. Huyu anakata roho, ukiwa mchungaji ambao hujui kile unafanya, unaweza ukakimbia. Anatoa ulimi ana mpaka anajikaza kabisa, ameenda. Alafu anajiachilia. Unaangalia unasema Yesu ndio yule ako hai kwa jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu makofi mazuri. Unaweza ukaongeza vigelegele na makofi. Sasa ukiangalia picha ya huyo mama akikata roho na mtu anakuambia ni kifafa, na nyinyi mnajua ni kifafa, lakini wakati anatupiwa moto anachomeka kweli kweli mpaka anavua nguo, alafu baadaye anapona na ni mzima. Si hata na wewe ufunguliwe jameni, hata na wewe upewe maisha mapya. Kuna mtu anamwamini Yesu?